Kinaga Ubaga imezungumza na Sheikh Farid Hadi Ahmed, mmoja wa viongozi hao wa kidini. Baada ya kusota mahabusu kwa karibu miaka 8, je, uhuru waliopata sasa ni haki iliyochelewa? Sheikh Farid Hadi Ahmed, karibu kwenye Kinaga Ubaga.
Asante sana bwana, shukuru.
Baada ya karibu miaka 8 ya kuwa mahabusu kwa tuhuma nzito za kushiriki vitendo vya ugaidi, hatimaye wewe na wenzako mmeachiwa huru. Unajisikiaje?
Najisikia faraja, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli ilikuwa ni miaka 8 takriban iliyokuwa mizito, haikuwa ni miaka mepesi, kwa sababu hasa ukizingatia tuhuma tuliyopewa ilikuwa ni tuhuma nzito na haikuwa tuhuma nyepesi, ijapokuwa tuhuma ya awali ilikuwa ni nyingine na tuhuma iliyoletwa baada ya miaka karibu 7 ilikuwa ni tuhuma nyingine mpya.
Tuhuma za mwanzo zilihusu nini na zilizofuata zilikuwa zinahusu nini? Kiasi unasema ni tofauti.
Tuhuma ya mwanzo ilikuwa ni kula njama kufanya vitendo vya ugaidi mwezi wa 7 vile vile kwenye 2020 nakumbuka. Hapo ndio tulipokuja ikawa tumeletewa tuhuma nyingine ambayo inazungumzia mambo hayo hayo ya ugaidi, lakini yalijikita zaidi katika kutengeneza mtandao katika Tanzania na Kongo na Zaire na Burundi, sijui na wapi, sijui huko kwengine Boko Haramu, yani sijui hizo nchi maanake ni nyingi mno sana. Ndio ikawa sasa ni kesi mpya, sio kesi ile ya mwanzo tena, ikawa sasa ni watu wengine, na tukachanganywa, tukawa jumla ya watuhumiwa 36, wakiwemo vijana wawili wakaunganishwa na sisi ili kuaminisha jamii kuwa ile tuhuma ilikuwa ni ugaidi na ilikuwa ni mtandao uliokuwa umesambaa kila pahali.
Tusalie kidogo na kukaa kwenu mahabusu. Madhila gani makubwa mlipitia mkiwa jela?
Kwa kweli madhila ya jela yanayosikitisha sana ni madhila ya ukaguzi wa ghafla kutokezea katika kusachi. Haya ndio madhila makubwa sana ambayo sisi kwa kweli, sidhani mimi binafsi kwa kweli siwezi kuyasahau. Ni madhila ambayo mtu unasachiwa uchi wa mnyama katikati ya uwanja, watu wote mliokuwa pale, kama ni wingi iliyokusanya watu kama yetu sisi karibu takriban watu 220, nyote mnakusanya pale pamoja, uchi wa mnyama, mmekaa kitako chini, na unaweza ukashangaa mkapigishwa kichura huko katika mazingira hayo. Kwa kweli hivi ni vitu ambavyo kwa kweli vinatia huzuni na majonzi makubwa sana. Tukitizama katiba ya nchi inasema kuwa itachunga mtu atakapokuwa kwenye kizuizi, basi utu wake utachungwa na heshima yake itachungwa, lakini kwa kweli hayo ndio mazingira ambayo tunakutana nayo.
Unataka kusema kwa maoni yako miaka 8 ya ninyi kwa mahabusu ilikuwa ni ya kutweza utu wenu kabisa?
Kabisa kabisa, yaani utu wa mwanadamu kwa kweli katika mazingira yale unakuwa haukuthaminiwa hata chembe kwa kweli.
Kuachiwa kwenu Sheikh Farid kunafuatia miito na shinikizo la miaka mingi tunaweza kusema, na kuna kuja wakati tunashuhudia watuhumiwa wengi wa kesi maarufu nchini Tanzania wanaachiwa tangu Rais Samia Suluhu Hassan alipochukua hatamu za uongozi. Unadhani serikali yake ina mchango wowote kwa ninyi kutolewa korokoroni?
Mimi nina imani ya mchango mkubwa sana tu, na hii ni kutokana na uhuru uliokuwa umepewa ile mahakama, kwa sababu sheria zetu zina matatizo, na ndio maana huwa tunaiomba sana serikali irekebishe sheria. Lakini tunashukuru kuja kwa serikali hii ya awamu ya 6, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, imesaidia pakubwa sana, kwa sababu tulichokiona kuwa Mheshimiwa Mama Samia ametoa wito moja kwa moja upande wa mahakama na vyombo vya nchi kutenda haki.
Unadhani Rais Samia alitoa maelekezo mahususi yoyote kuhusu kesi yenu? Kwa sababu sio mara ya kwanza miito kutolewa kwa viongozi wa nchi kuhusu kesi iliyokuwa ikiwakabili. Rais Jakaya Kikwete mlishamtolea miito ya kuwatoa, Rais Magufuli vile vile.
Hakuna, mimi sidhani kama kuna kitu kama hicho. Mimi ninachokiona kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu ametoa wito na maagizo kwa vyombo vya dola vote na kwa kesi zilizokuwa zimekaa muda mrefu na watu wamebambikiwa. Kwa hiyo hili halikuwa agizo maalum, lilikuwa ni agizo la jumla.
Hebu tutizame kidogo kile kilichowafanya ninyi kukamatwa. Utakubaliana na mimi husika wenu kwenye taasisi ya Jumiki ambayo kwa kirefu ilikuwa ni Jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu, na kwa hakika jumuiya hii mliiunda ama mliisajili kushajihisha amani na utulivu, lakini baadaye ilionekana kuwa jumuiya inayoendesha chuki na kupalilia uovu visiwani Zanzibar.
Kwa kweli sababu ninaiona mimi si suala la kuwa hii ni jumuiya ya Uamsho au inapalilia chuki. Mimi si msemaji wa jumuiya ya Uamsho kwanza. Jumuiya ya Uamsho na viongozi wake. Mimi ni kiongozi wa jumuiya ya Maimamu Zanzibar. Unapaswa kutambua kuwa kilichoshtakiwa pale ni watu binafsi, sio jumuiya, akiwemo Sheikh Mselem ambaye yeye ni kiongozi wa jumuiya ya Uamsho, na nikiwemo mimi ambaye ni kiongozi wa jumuiya ya Maimamu Zanzibar, na watu wengine tofauti, watu binafsi na watu tofauti. Kwa hiyo kusema kuwa
Lakini harakati zenu ndio zilikuwa chanzo cha nyinyi kukamatwa, sio?
harakati zenyewe zilikuwa zinahusiana na mchakato wa mabadiliko ya katiba. Ilionekana kuwa ni jumuiya ya Uamsho, lakini ile ni mihadhara iliyofanywa na Umoja wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu, isipokuwa jumuiya ya Uamsho ilikuwa inatumika kama ni jumuiya ya kuomba vibali rasmi, na mihadhara imefanyika zaidi ya 200 na hakutokea fujo la aina yote, na hakuna hata mhadhara mmoja walioambiwa watu kuamrishwa hadharani wavunje amani ya nchi. Hakuna kitu hicho. Huo ni uongo mtupu watu.
Lakini Sheikh Faridi, tafadhali kidogo, wakati ninyi mnaendesha harakati hizi mnazosema wakati wa mchakato wa katiba, harakati zaidi ilikuwa ni kudai kuwa na Zanzibar yenye mamlaka kamili kama ilivyokuwa mwaka 1963. Wakati wa harakati hizi ndio Zanzibar ilishuhudia visa vingi vya ubaguzi wa kidini, mashambulizi ya kuvizia dhidi ya wageni, ishara zote ambazo zinazusha hofu na vinaweza kuhusishwa kuwa ni vitendo vya kigaidi.
Hivyo vitendo vya kigaidi vinavyoambiwa kushambuliwa wageni na mfano wake, kwanza ni vitu ambavyo vimetokea kama sikosei katika 2013, ambapo sisi kama viongozi wa jumuiya na taasisi tofauti, nikiwa mimi na Sheikh Mselem, Sheikh Abdallah Zaidi Ali Madawa na wengine wengi, karibu watu 10, sisi sote tulikuwa ndani gerezani, na hapo ndipo palipodhihirisha wazi kabisa ya kuwa wanachonasibishiwa jumuiya ya Uamsho au jumuiya za Waislamu, kinachonasibishiwa nacho ni kitu cha uongo, kwa sababu tulikuwemo katika kizuizi cha serikali, tulikuwemo gerezani.
Lakini viko vitendo vya mwaka 2012 na ndio maana hata kukamatwa kulikuwa na maandamano ambayo mlikuwa mkiendesha, polisi ilazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya waandamanaji. Na kukukumbusha tu, kuna kauli moja ambayo uliwahi kuitoa ulipozungumza na Deutsche Welle miaka 8 iliyopita. Ulisema wewe na wenzako mtadai haki ya Zanzibar hadi tone la mwisho la damu. Maneno kama haya bila shaka yalikuwa ni ya uchochezi.
Nahisi hiyo ni tafsiri yako wewe kusema kuwa ni maneno ya uchochezi. Unaposema kuwa nitadai haki yangu mpaka tone la mwisho la damu, maana yake mimi nitadai haki yangu mpaka kufa kwangu. Sasa ikiwa mtu anasema nitadai haki yangu mpaka kufa kwangu ni uchochezi, itakuwa ni tafsiri yako wewe. Inawezekana pengine labda lugha ya Kiswahili imekupiga chenga.
Baada ya kutoka mahabusu, harakati zako zinaendelea za kudai Zanzibar huru
Zanzibar huru inaonekana wazi kabisa inaendelea, na biidhnillahi itapatikana Zanzibar huru. Na tunaweza tukasema kuwa Zanzibar huru, sijui ndio Zanzibar huru wenyewe unaoitaka wewe unaizungumzia itakuwa ni Zanzibar gani hasa hiyo unaikusudia?
Ambayo mmekuwa mkihubiri kwa miaka yote kwamba mnataka Zanzibar ambayo ina mamlaka kamili kama ilivyokuwa mwaka 1963 na kabla ya muungano na Tanganyika.
Sisi tunachokidai kwa wakati huu kwa muda mrefu ni kuwa Zanzibar iheshimike ndani ya muungano, na Zanzibar kama ni mshirika kwa upande wa Tanganyika, basi kama inavyopewa haki Tanganyika, nayo Zanzibar ipewe haki kamili katika kuleta muafaka na kuleta sulhu kwa pande zote.
Swali la mwisho, hupingi wewe muungano kati ya Zanzibar na Tanganyika?
Muungano unaweza kuupa tafsiri tofauti. Ikiwa utaupa muungano ni kusema kuwa maanake watu waendelee.
Hili ni swali binafsi, Sheikh Farid, na kuuliza wewe unaupinga ama hupingi muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar?
Muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar ikiwa utatimiza yale zile taratibu za kisheria zote na watu wakapewa uhalali mzuri na kila kitu kikapatikana maridhiano, itakuwa kimenyoka, alhamdulillah.
Sheikh Farid Hadi Ahmed, shukran sana kwa kuzungumza nasi.
Nashukuru sana.